Hello guys. Thank you very very much for your support and care. Huyu hapa ni wenu Joyce, Joyce Kariuki, ama ukipenda unaweza niita Joe. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama na kunisikiza, naomba ukaweze kunisubscribe katika channel yangu as Joyce Kariuki. Like, you can also comment as well. Vile mnaniona hivi, kwa kweli sina raha na kilichotendeka, hata sijui niseme ni Mungu amenisahau ama si, yani I don't understand. Kwa nini mambo yanaenda tu yakinitokea tu mambo ambayo haifurahishi. Imagine, isipokuwa tu ni vile kuna mmoja wenu tu hapo, sitaki kusema ni nani, kwa comment sections hapo hivo. Kuna mmoja wenu tulipatana na akanipatia simu, akaniazima. Okay, ni simu ambayo siwezi record nayo, but for communication inanisaidia sana for communicating. Wakati nataka kucommunicate na watu, hiyo ndio ninatumia na imenisaidia sana. Kwa sababu kwa nini ninasema hivyo? Kitu ambayo imefanyika ama kitu ambayo imenitendekea, for sure kama singekuwa na simu ningekuwa kwa giza. In fact ningekuwa kwa giza. Juzi usiku, hii jambo imefanyika juzi usiku. Nilipigiwa simu, mwenye alipiga nilijua ni nani, kwa sababu nilikuwa nisha save, namba ni ile ile moja, simu tu ndio ilipotea lakini namba tu ni ile ile. Akapiga, I didn't hesitate to kuchukua hiyo nini call yake. Pole. Nilichukua simu na tulipokuwa tunaongea ilikuwa ni usiku, ndio aliniuliza, Joyce, uko aje? Mi nikamwambia mi niko sawa, ninaendelea vizuri. Akarudi akaniambia, akaniuliza, na Joyce, hebu nikuulize, ni wewe unaweza kuwa umekujia watoto wako? Nikamuuliza unaongelelea kuhusu nini? Akaniuliza, nauliza kuhusu wale watoto wako, ni wewe uliwakujia ama wako huko mahali huko? Ai, mimi nikamwambia ai, hapana. Kwa nini? Ati hao watoto tangu asubuhi. Sasa huyu mwenye ananipigia ni yule ambaye tulikuanga alikuja kwa nyumba na akachukua watoto, na hakuwachukua wote kwa pamoja, alichukua mmoja mmoja. Mwenye alikuwa amezidiwa kwa kwanza ndiye alichukua, alafu kukakaa akakujia wa pili. Sasa hao watoto wawili walikuwa wamechukuliwa na mtu ninajua wa familia, sio ati ni mtu nini, ati a stranger, ni mtu tu najua. By the way, aliniuliza kama ni mimi niko na watoto, mimi nikamwambia hapana. Nikamwambia hebu niambie, juu saa hii ni usiku, niambie ni nini, kwani kunaendelea nini, watoto kwani walienda wa? Ndio akaniambia watoto waliamka asubuhi hawakupata watoto, na walishindia kutafuta watoto the whole day. Sasa jioni ndio walikuwa wananipasha habari, walikuwa wanataka kujua kama watoto labda wanaweza kuwa kwangu. Mi nikawaambia hapana, na hata kama ni hivyo, mumekosea sana kuniambia usiku. Kama watoto walipotea usiku, mnajua asubuhi. Mbona hata hamkuniambia kama time haijaenda sana? Sasa mnaniambia saa hii usiku. Nianze safari ya kukuja huko saa hii usiku ama mimi mwenyewe nifanye nini kusema tu ukweli? Yaani wacheni niwaambie, kwa sababu nilikuwa mbali na mahali niko, mlikuwa mnajua tu mahali niko ni mbali. Fare ndio hiyo. Yaani sikulala. Nililala kama nimeketi.
Taa ikiwaka. Ilibidi mwenye nyumba aliona, sijui ni taa aliona ama ni nini ama sijui. Alikuja usiku akanigongea mlango akaniuliza, Joyce, kwani mbona hujalala mpaka saa hii? Taa naona inawaka na stima ni huwa tunalipa jameni, kwani kuna shida gani? Nilimfungulia nikamuelezea. In fact hata huyo mama hakulala, tulikesha na yeye tukiwa tumeketi chini tukiulizana, tunajaribu kuomba tunashindwa. Hii jambo imenivunja moyo kwa sababu kupoteza watoto wawili tu hivyo ati hawajulikani mahali waliko, surely ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa yani ni watoto ambao yani the only thing I had mbele na nyuma, hao tu ndio walikuwa tegemeo langu, na sasa sijui nani amewachukua, sijui alikuwa na purpose gani. Kuna mtu ametrace tu, akatrace, akatrace, akajua niko wapi, akajua watoto walichukuliwa na nani na mahali waliko, akaenda akawachukua na hakusema. It's like alienda akawaiba kwa sababu hao wakiamka asubuhi ndio hawakupata watoto. That means watoto walichukuliwa usiku, juzi ya usiku. Juu mimi nilipata ripoti juzi. Sasa jamani, mnataka nilie hadi lini kwa mwenye amenifanyia hiyo kitendo? Haki si akuwe tu na moyo wa huruma. Sasa watoto wamewachukua wa nini? Mbona anataka tu kunitesa? Ya nini yanitesa na watoto? Si akuje tu kwangu. Namba ni ile moja, sijabadilisha, kila mtu anajua, wenye walikuwa wananijua wanajua namba yangu. Akuje tu apige simu, nitamuelekeza au tutapatana mahali fulani tuongee kama kuna shida. Mimi kama nilikosea mtu nitasema pole. I'm ready to say sorry and I have been saying kila wakati nilikuwanga naomba msamaha, lakini sasa ni nani anaweza kuwa amenichukulia watoto for sure? Sasa kwa nini ananitatiza? Mbona ametatiza mipangilio yangu for sure? Kwa nini watu wanataka tu kuona tu nikiteseka? Hawanitakii mazuri. Mbona sasa? Kwani kuna nini ya mtu nilikula jamani? Nitarejesha hata kama nitaomba, hata kama nitatembea nikiomba, niombe nirejeshe. Najua hata nikianza kuomba kwa wale ambao wananitazama na wamekuwa wakiniona kutoka mahali hii maneno ilianzia, najua hawawezi niachilia kwa sababu hawajawahi kuwaniachilia hata siku moja. Kwa maombi, katika comment sections zenyu mnanipatia mashauri mzuri sana ambayo hata mimi mwenyewe nikiyafuata huwa si regret hata siku moja, sijawahi kuregret, na nimekuwa nikiwasikiza sana. For sure mwenye amenifanyia hiyo kitendo, naomba tu anirudishie watoto, sina lingine. Bado sijapata kazi, makao mnajua tu mahali niko, bado ninasaidiwa kabisa, mnajua tu ninasaidiwa mahali ninalala, mahali ninakula, mahali ninashinda, hivyo mahali niko nanyenyekea, ndio niweze kukaa, ndio niweze kuishi, ndio nianze maisha. Sasa migogoro jamani, niliondokea migogoro. Sasa migogoro ndio haya. Sasa watoto wangu wamewauliza nini? Watoto wangu wamekosea watu nini? Mwenye amenifanyia hivyo haki, namuomba tafadhali nirejeshe watoto, nirejeshe watoto wangu. Shikwa na moyo wa huruma. Mimi sio rahisi kukosea mtu.
Okay, si uko msafi sana, si uko mzuri, na pengine naweza kuwa nakosea bila kujua. Naomba msamaha. Tuko hapa duniani sisi watakatifu, watakatifu wako mbinguni. And that's why tunaishi kwa kusema pole. Kama kunaye nilikosea, pole jamani, nirudishieni watoto wangu. Mwenye ananitazama, kama unajua ni wewe, please, I'm begging you, nirudishie watoto. Sina kitu ingine, sina kitu ingine ambayo naweza jigambia, sina. Ni hao watoto tu, ni hao tu. Sikuwa nalala kama sijawaombea, yaani nakaa tu nikiwakumbuka. Hakuna kitu ingine nilikuwa naangalia, yaani nafikiria, hakuna. Hata nikijaribu kutwist maisha kwa akili watoto. Lakini kwa saa hii mumewachukua. Kuna mtu alienda akawachukua. Sijui ni watu wangapi, sijui ni mtu mmoja ama ni wawili, lakini hawako. Hata si mngeniachia mmoja, angalau ningekuwa nalia kwa sababu ya mmoja. Wawili, surely wawili. Ai. Mimi kwa sasa ninatembea nikitangaza. Ninaenda kwa stations nikitangaza. Jana nilifanikiwa kwenda kwa JohncenaTV through Aleko. Kuna jamaa kwa hapo anasaidia watu sana, anaitwa Aleko. Huyo ndio nilichukua namba yake, tukawasiliana na akanipa directions. Walinitumia fare, sikuwa na fare. Walinitumia fare, nikakuja hadi Nairobi. Kama mnajua niko ushago. Nilikuja Nairobi na tukaweza kupatana na wao. Tuliketi chini, tukaongea, alafu wakarudi waka air on TV. Kusudi wale ambao wamechukua mtoto wangu ama watoto wangu waweze kusikia na wanionee huruma, wawe na moyo wa huruma. Waniregeshe, hao ni watoto, hakuna kitu wamekosa. Na kama mimi ndio nimekosa, kuja kwangu. Aleko alinishikilia vizuri wakiwa na JohnCena na wakasema watanisaidia. Na kwa kweli tulimove a step. Na mkitaka kuona zaidi, kwa sababu ilikuwa on air, iko kwa JohncenaTV, mtaona. Lakini naomba Mungu sana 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 aniongoze. Najua hawa watoto watapatikana. Aki mwenye ako na hawa watoto asiwadhulumu. Aki asiwadhulumu. Nimewalea na shida. Nimewalea na shida mingi sana. Sitaki kushinda nikitangaza, kwa sababu hata mkiangalia vizuri sana nilikuwa nimeanza kuheal. Wakati nilienda ushago mliona nilianza kuheal. Nimepambana pambana pale, sijawahi kukaa huko. Lakini nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu. Sasa wakati ule nataka tu, wakati nakuja kuzoea, nijue sasa vile sasa nitafanya. Mengine ndiyo haya. Aki Mungu aliye juu mbinguni anaona kila kitu. So guys, nilikuwa nataka tu kuwajulisha kuwa watoto wangu wamepotea. Mnikumbuke kwa maombi vile mmekuwa mkinikumbuka, muwakumbuke kwa maombi. Mnikumbuke pia mimi. Jana nilipatiwa mahali pa kulala, singeweza kurudi kwa sababu giza ilianza nikiwa tu huko katika hizo shughuli. Walinisaidia mahali naweza lala. So hadi saa hii niko Nairobi na sikuweza kuwajulisha jana kwa sababu giza iliingia na nikasema nitajikaza tu leo niweze kuwajulisha. So mniombee sana, mniweke kwenye maombi, msiniachilie. Alafu pale kwa comment section nataka mnipatie directions. Pia nyinyi huwa mnaniongoza kwa sababu sijiwezi nikiwa peke yangu. Nyinyi ndio familia yangu ambayo ninatambua kwa sasa. Nyinyi ndio familia yangu ya kwanza. Mnipatie tu directions. Kwa sababu tayari nimereport kwa machief.
Nimeripot kwa nini, kwa police station, niko na OB, nilienda nikaandikisha kwa sababu sasa hii si jambo kidogo. Nimeandikisha, lakini ningependa mnielekeze pia kwa sababu napenda kusoma comments kwa hapo kwa comment sections zenyu, napenda sana kusoma. Mmekuwa watu wazuri sana kwangu. So mniombe na yani muombe watoto wangu waweze kupatikana. Thank you very very much kwa kunisupport na kunitazama na kuniombea. Mungu azidi kuwaneemesha and God bless you all. Bye bye. Nitaendelea kuwajulisha kila kitu venye ninaendelea. Sawa sawa.